Auliza, je, mali ya mayatima inatolewa zaka? Swali lake la kwanza, na hili ni swali muhimu zuri. Swali lake la pili ilikuwa ni kwamba je, Muislamu kwa ile ruhusa aliyoitoa Allah Azza wa Jalla kwamba inaruhusiwa kuiboresha mali ya mayatima. Kwa hivyo Muislamu lao akachukua mali ya mayatima ya yatima akaifanyia biashara, na biashara kuna kupata faida na kupata hasara. Je, akipata hasara yualipa ile hasara ama hailipi ile hasara? Haya ndio maswali yake ambayo yanafungamana na maudhui ya mayatima. Alafu kule katika masala ya kutoa mali ya ziada pia alikuwa na swali, na swali lake likawa ni kwamba ikiwa Allah Azza wa Jalla muongozo wake ni sisi tutoe mali katika ile kile kilichozidi, basi mbona tunasoma katika sera kwamba kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa mali yake yote, na huku tuambiwa kwamba tutoe mali katika kile kilichozidi. Tumeelewa maswali yake, swali mazuri. Jawabu ya swali la kwanza kwamba je, mali ya mayatima inatolewa zaka au haitolewi zaka? Aljawab, naam, yuzakka min mali alyatim, malu alyatim min amwali az-zaka au min al-amwali allati yastahiqu fiha az-zaka, yastahiqu ikhraju zakati minha. Kwa lafzi zote hizi, mali ya mayatima ni mali ambayo inastahiki kutolewa zaka ndani yake. Kwa hivyo ikiwa umekabidhiwa mali ya mayatima, umekaa nayo ikapitwa na mwaka kwa kalenda ya Uislamu, kalenda ya Hijria, min Muharram ila Muharram, min Ramadhan ila Ramadhan, kakamilisha kalenda hiyo, hayo mali inatolewa zaka nisfu al-ushri, 2.5%. Kwa hivyo utachukua ile mali ulionayo 200,000, 500,000, gawanya katika 40, divide by 40, ansa yake ndio zaka unatoa kila mwaka, kila mwaka, mpaka awe abaleghe yule yatima, mpaka abaleghe yule yatima. Limadha? Lianna wujuba zaka shartun fi almal wa laysa shartun fi almuzakki. Kwa sababu kutoa mali katika zaka ni sharti ya ile mali, sio sharti ya yule anayetoa zaka. Katika kutoa zaka hatuangalii kwamba yule anayetoa zaka amebaleghe ama hajabaleghe, ana akili ama hana akili. La, madamu ni Muislamu hiyo imetosha. Kwa hivyo hata mali ya mwenda wazimu pia yatolewa zaka, hata mali ya mtu asiyejielewa pia inatolewa zaka, yatima inatolewa zaka, mali yote inatolewa, mali ya mtoto mdogo inatolewa zaka yote. Mtoto wa kike aliye na dhahabu za kutosha ambazo zimefika nisab na yeye bado ni msichana mdogo, ala alqauli arrajih, kauli ya kutegemeka ya kwamba inatolewa zaka dhahabu ya mwanamke anayoivaa yule mtoto wa kike kadhalika pia tajibu alaiha azakatu fi huliha, pia kadhalika zaka inawajibu katika dhahabu yake ya mapambo anayoivaa ikiwa imefika nisab. Na nisab ya dhahabu inayovaliwa au dhahabu yote kwa jumla ni 85 graman min aldhahabi alkhalis, gram 85 katika gramu ambayo ni safi pure, namna hiyo. Kwa hivyo hii jawabu ya swali lake la kwanza. Ndio maana mnafahamu fiqh ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akiwaambia wale wanaosimamia mali ya mayatima, anawaambia tajiru, fanyeni biashara na imali, isikae ikaliwa na zaka. Usiweke ile mali ikawa imekaa kila mwaka inaliwa na zaka, baada ya miaka 12, 15 akija mtoto kuchukua mali yake, mali imepungua mno, kunufaika nayo inakuwa ni matatizo. Hii ni fiqh ya Umar, fiqh ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Swali lake la pili, ikiwa Muislamu amefanya biashara na mali ya mayatima akaenda hasara, alipa au halipi? Aregesha ile mali au airegeshe? Kwa mfano kumepatikaniwa dili ya biashara nzuri, akasema hii mali ya mayatima na 500,000, ngoja niitie katika hii dili, ilete faida, izae ile iwe 600,000, iwe 500,000, 50,000 na kadhalika.
Mara zile pesa akaingia hasara ndani yake, hazikwenda zote, lakini badala ya 500,000 akapata pesa ambayo iko chini, ikawa mali ya mayatima ya yule yatima sasa imeshuka, imekuwa 200,000, 250,000 au 100,000. Hii difference atailipa au hailipi? Hapa ndani yake kuna tafsiri, kuna ufafanuzi. Na ufafanuzi ni kwamba ikiwa ameingia katika biashara kwa uangalifu, ameingia katika biashara kwa tahadhari kubwa sana, kana kwamba biashara ile yaifanya kwa mali yake yeye mwenyewe, wala sio kiuzembe uzembe na kiujinga ujinga, akachukua mali akampa mtu ambaye hamjui mbele wala nyuma, kumbe ni conman, akaenda na mali yote, hajamchunguza, hajamjua huyu jamaa nani, ankuja tu akamwambia kama una 500,000 nipe mimi, kuna mali sasa hivi yaingia, nikiuza tu nakupa 700,000 faida ya hiyo mali, si mkopo, biashara atafanya. Sasa asimchunguze huyu kwanza, mfanyie biashara kweli, huyu mtu ajulikana, ajulikani. Kuna masala haya ya tahadhar katika lugha ya ufanyi biashara inaitwa due diligence. Uangalie, upime, uangalie huyu jamaa kweli ni mkweli katika maneno haya, ni mfanyi biashara, si mfanyi biashara. Ankuja kwambia fanya biashara ya mafuta, anayo mafuta kweli ama hana? Afanya biashara ya unga, anayo unga au hana? Pengine azungumzia unga mwingine, ule wa unga kukaa katika mabao na kuwafanya watu hawaelewi. Wewe kuchunguza. Kwa hivyo ikiwa umechunguza na tahadhar, ukapima, ukachukua zile ihtiyatati zote za kibiashara na ukalenga, ukajua kwamba hii ni biashara safi, biashara halali ambayo inaleta ndani yake faida nzuri, ukaweka mali. Kisha baadaye kama kawaida ya biashara kuna kupata na kukosa, kuna faida, kuna na hasara. Ukapata hasara. Hasara ikitokea min ghairi ifratin wa min ghairi tafritin wa min ghairi ta'ammudin au qasdin, bila ya jambo kwamba umelikusudia na kupuuza, negligence, basi ile hasara hutoibeba. La tadhman, ubebi dhamana ya ile mali kwa sababu wewe ni amin juu ya ile mali. Na mtu yote ambaye ni amin juu ya mali la yadhmanu illa bil ifrat. Hii ni kaida kwa wanazuoni katika fiqh. Mtu yoyote ambaye mkono wake katika mali ni yadu amana, ambaye yeye ni msimamizi kama amin, ikitokea hasara katika yale mali, ile mali kupotea au mali kuharibika au mali kuibiwa, fala yadhmanu illa bi ifratin, habebi dhamana isipokuwa kutokea ifrat. Habebi dhamana isipokuwa ikitokea ifrat. Hii ni kaida. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ameaminiwa, ukachukua mali ukampa Muislamu mwenzio, ukamwambia niekee hii mali, nishikie, hiyo inaitwa wadia katika Uislamu. Hii ni aqdi ya wadia. Wewe ni mudi na yule uliyempa mali anaitwa muda. Ukamwambia shika hizi 100,000, mimi na safari na shughuli zangu, nikirudi nitakuja kuchukua hii 100,000. Akaenda akachukua ile 100,000 akaiweka pahala pazuri, pahala pa kuaminika, pahala ambapo si yeye anapoweka mali yake kawaida. Kwa sababu moja au nyingine, mali ile ikaja ikaibiwa, mali ikaja ikaporwa, mali ikaonekana ikapotea na kadhalika na kadhalika. Akija mwenyewe, mali, laki zangu ziko wapi? Ile 100,000 nilikupa bwana, kulitokea kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mimi nilichukua ihtiyati zote, mimi nilifanya bidii yangu yote ile mali kwa hifadhi, lakini akatokea yaliyotokea. Sual, yadhman? Aljawab la, la yadhman. Huwezi kumbebesha dhamana ukamwambia lazima unilipe. Sheria ya Kiislamu inasema la. Madam ma farrat, madamu hajafanya ifrat. Kufanya ifrat ni lau kama amechukua mali ile akaenda akampa mtu bila idhini yako, yule mtu akaenda akaipora, mtu akaenda akaipoteza, yadhman, hadha ifrat. Au ameiweka pahala ambapo si kawaida mali kuwekwa kuhifadhiwa, hadha ifrat, kadhalika yadhman. Hii ni jawabu ya swali lake la pili. Swali lake la tatu kuhusu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba alitoa mali yake yote. Hivi alivyofanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wanazuoni wanasema kana dhalika lidalalati ala aljawaz. Hii ni kuonesha kwamba ni jaiz, Khasatan fi waqti alhajati wa dharura, inaposimama wakati wa haja, inaposimama wakati wa dharura, kuna baadhi ya mambo ambayo yanajuzu kufanywa, sio ya kawaida, wala si kuonesha kwamba hii ndio aula na hii ndio bora. Aula wal afdal huwa ma bayanahu Allah azza wa jalla fi kitabihi al-majid, qul al-afwa, hii ndio bora, wa hadha wal afdal wal aula. Lakini inapotokea haja na dharura, Muislamu kutoa zaidi ya vile ambavyo anavyotakiwa, ukausema ngoja niongeze, kuna haja Waislamu katika dharura hii imetokea, kuna janga ambalo limetokea kati ya Waislamu. Kwa hivyo unaweza kugusa kidogo katika ile mali ambayo ilikuwa umeiweka ni mahitaji ya watu wako au mahitaji yako wewe mwenyewe, ukasema ngoja mimi pia kadhalika nijipunje kidogo, ngoja mimi nijipunguzie kidogo, niwape, nimpe mwenzangu, maana haja yake pia nayo imekuwa ni dharura kubwa. Ndio pale tunasoma katika Qur'an, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana njaa, hata kama wao wanahitaji, lakini kadhalika na wao wanajinyima kuwapa Waislamu wenzao. Maana muhajirina walikwenda kuingia Madina hawana chochote katika mikono zao. Kwa hivyo ikawa haja qaima, ikawa dharura da'iya ila dhalik. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo hatusemi kwamba ni hali za kawaida, lakinaha hal ahwal mustathna, fa alhukmu fi dhalika aljawaz wa laysa alafdaliyya. Amma alafdaliyya fahiya ma arshada ilayha an-nabi, arshada ilayha rabbuna tabaraka wa taala wan nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam katika kumwelekeza Muislamu akamwambia dirham kwanza anfiq ala nafsik, thumma ma zad, katika kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam, fama fadala, kinachozidi, fa'ala ahlika, kwanza anza na wewe mwenyewe nafsi yako binafsi, fama fadala, kinachozidi ahli yako, fama fadala, sasa ndio angalia masakin, na anza na akriba, kisha uende na masakin wengine. Kwa hivyo yameelezwa na Allah azza wa jalla, kadhalika na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haya ndio maswali yaliyokuja kwa ndugu yetu, yalikuwa ni maswali mazuri yanafungamana na darasa hii.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.